Kama ulikuwa haujui, tumepewa hapa na Winsland Gift Shop kwamba katika Valentine's Day zilizowahi kuuza zawadi kwa wingi basi ni ya mwaka huu 2023.
Ndio. Ndio. Kwa wingi. Ndio.
Mwaka ukianza watu wanakuambia mwaka mgumu, mwaka una hela, amna
Hamna hela.
Januari ile.
nini, Januari ndefu mpaka Februari. Lakini umeambiwa maua yameuzwa, zawadi zimeuzwa, pesa ipo.
Kwa pesa ipo.
Na usiwasikilize watu wanaosema hamna hela. Yaani wewe usijichanganye.
Mimi sina hela.
Wewe jiongelee mwenyewe tu.
Mimi sina hela.
Sio watu hawana hela. Sema mimi sina hela.
Okay, unadhani nini kimechangia?
Nadhani mitandao ya kijamii. Hasa Instagram na Facebook. Lakini sasa hivi pia kuna way ya kufanya matangazo kupitia WhatsApp. Kwa hiyo mitandao imesaidia sana sana watu kuelimika kuhusu kutoa zawadi. Mimi nakumbuka kipindi kile wakati tunaanza sisi, ulikuwa ukimwambia mtu unafanya biashara gani? Nauza zawadi. Mtu hakuelewi. Unauza zawadi? Unauzaje? Unamuuzia nani? Hivyo. Maana zamani tulikuwa tumezoea mtu akitaka kutoa zawadi kitenge chake kama ni wa mama, kakifungua kaenda kamfunika, imeisha.
Na kanga
Mtu sasa ukimwambia kwamba nauza zawadi, mtu akawa haelewi ni nini. Lakini tunashukuru sasa hivi tumeelimisha watu kupitia kwenye mitandao ya kijamii na watu wameanza kuelewa.
kupitia mitandao ya kijamii.
Maana naweza kusema kwamba tunatumia nguvu za ziada, lakini creativity pia ni kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa.
Maana kwa ili mtu aweze kuelewa umuonyeshe kwamba hichi kitu kinafanyika hivi.
Ndio tunarudi pale ambapo mwaka huu Women's Day inakwenda kutazama technology na digital na social media. Umeelewa eh?
Kabisa.
Maana yake tumefika katika ulimwengu ambao inabidi tuwe wabunifu kupitia mitandao.
Yes. Yes, lazima tuwe creativity. Yaani mitandao ndio ipo inaturahisishia, lakini bila kuwa na ubunifu. Ndio maana unaweza kama mtu anaweza kaweka tangazo lake kwenye mtandao akatumia labda hela nyingi sana kulisponsor na bado lisifanye kazi. Watu wasilielewe. Akawa anajiuliza kwa nini? Mbona nimelisponsor kwa kutumia lakini sipati kazi? Kuna ubunifu fulani anakuwa umekosa. Kuna kitu kinakuwa kimekosa. Sababu hata unapofanya tangazo, unafanya tangazo lakini mtu akiliona lio limebuniwa fulani, lio lina, yani lio na utofauti, lio na uelimishaji fulani, yani mtu avutiwe kujua, kutaka kujua ile sio too serious.
Lisiwe serious.
Yani imfanye mtu atake kujua zaidi kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo imetusaidia sana sana sana, na mwaka huu imeleta matokeo mazuri.
Sawa.
Jioni ya leo.